Filamu inaanza ukiachana na mvua huko nje, ndani kuna redio inapiga mziki kwa sauti ya chini. Ghafla mawimbi yake yakaanza kukatika katika. Kuna mwamba hapa anaitwa Respati. Huyu jamaa kalala fofofo, hajui chochote kinachoendelea. Nyumba ipo kimya kinoma. Mara mlango wa chumba chake ukawa umefunguka polepole. Mara kuna mwanamke mmoja akawa ameingia hapa, anamuita huyu kijana kama mtoto wake. Mara babake akasikika tena akiwa anamuita huyu kijana kwa sauti kutoka nje ya chumba. Respati akawa ameshtuka kutoka usingizini, akawa ameangalia mlango uko wazi, akaamua kutoka hapo kuwafuata wazazi wake. Mara akasikia babake kapita nyuma yake, kutazama hakuna kitu chochote. Dirisha lilikuwa limefunguka hapo kwa nguvu. Kijana ikabidi kwenda hapo kulifunga kwa hofu. Akaanza kurudi chumbani kwake. Kabla hajafika akasikia sauti ya mama yake ikiwa inamuita. Kuangalia sebuleni kwenye sofa, thamani zote za hapa ndani zinajichezesha, zinajiweka sawa. Muda huo huo kijana anahisi kabisa kama kuna uwepo wa mtu wa ajabu nyuma yake anamsogelea, lakini baada ya kugeuka hakuona mtu aina yote. Mara kwa ametokea akamshika we. Kijana kwa ameshika njia, mlango wa kwenda chumbani kwake ukiwa umejifunga. Sasa akiwa na hofu kuna kiumbe kinamsogelea na mlango ukiwa umefunguka, kijana ikabidi kujifungia ndani. Muda mfupi baadaye sauti ya kugonga mlango ikaanza kusikika. Respati akaanza kuuliza, wewe ni nani? Yule mwanamke anasema kwamba njoo huku nifungulie, njoo nisaidie. Wakati Respati anafikiria afanye nini, mlango wa kabati ukiwa umefunguka hapo. Mara anamuona babake anatokea ndani ya kabati, anamuita kana kwamba kwenye kabati hapo kuna njia kuelekea sehemu nyingine. Respati akafungua mlango kutoka nje, lakini kutoka nje tu anajikuta yuko katikati ya barabara, ni usiku wa manane. Anaona mbele yake kuna gari ambalo limepata ajali na ni wazazi wake wako hapo, wamekwisha kufariki. Mara mtu kama yeye akawa amefika hapo, anamuuliza kwa nini haukuwafuata wazazi wako? Kijana kwa ameshtuka kutoka ndotoni. Kulivyokucha akaenda shuleni sasa, kashajiandaa kabisa, kila kitu kiko sawa. Akashuka sebuleni, akamkuta babu yake yuko bize kuangalia taarifa ya habari. Mtangazaji anaripoti kwamba kuna tukio la mwanamke ambaye amekutwa amefariki ndani ya chumba chake akiwa na alama za kunyongwa shingoni kwake. Polisi wanaeleza kwamba hiyo ni kesi ya pili yenye mazingira yanayofanana kabisa ndani ya muda mfupi mno, jambo lililoanza kuzua hofu miongoni mwa wananchi. Respati akaelekea shuleni. Akiwa safarini, mara mizimu ya wazazi wake ikamtokea inamuomba msaada. Kijana akawa ameshtuka, kumbe kapitiwa usingizi, yuko darasani. Mshikaji wake anaitwa Tita akamuonesha picha ya kwenye simu, anamwambia kwamba watu wote wanaopatikana kwenye hizi picha tayari wamekwisha kufa na wamepatikana katika mazingira ya kutatanisha, na kabla ya vifo vyao kila mmoja alikuwa anaota ndoto ambazo zinahusiana na wao kufariki. Hili jambo likamfanya Respati akaanza kuunganisha matukio anayoyapitia yeye mwenyewe kwenye ndoto. Mwalimu akawa ameingia hapo akiwa na mwanafunzi mpya. Huyu mwanafunzi mpya katoka Jakta, huyu yeye anaitwa Ulani. Baada ya binti kujitambulisha akaambiwa aende kukaa. Sasa binti tangu amefika hapa mpaka anaenda kukaa, macho yake yanamtazama tu Respati bila kupepesa. Ogopa unaangaliwa na mtoto wa kike mpaka mtoto wa kiume unabidi kuinamisha kichwa. Tita ikabidi kumuuliza mshikaji wake, wewe unamfahamu huyo msichana? Mshikaji akasema kwamba hapana, sijawahi kumuona kabisa kwenye maisha yangu, ndio leo namuona. Kijana mpaka anaogopa, binti anamwangalia kwa hilo jicho, hapepesi hata macho. Baadaye Tita akamweleza mshikaji wake baada ya kuwa amefuatilia historia ya Ulani, yani jamaa akae kizembe kabisa, akamwambia kwamba amegundua huyu msichana amehamia shule hii kutoka katika shule yake ya zamani. Inadaiwa kwamba alikuwa anapagawa mara kwa mara na mapepo. Sasa tangu afike kwenye hii shule, huyu binti ni mgeni, lakini wanafunzi wengine wengi walikuwa wanamkwepa kwa hofu. Siku hiyo Respati na babu yake wakaenda hospitalini kwa daktari mmoja anaitwa Resmana. Sasa huyu kijana anasumbuliwa na tatizo la usingizi, yani hapati usingizi wa kueleweka, ni manyaunyau tu. Sasa kafika hapa, daktari anahitaji kumpa dozi, lakini anamuuliza nini hasa kinachokusumbua, tueleze. Yawezekana daktari anahisi kama kijana anaweza kuwa na mambo mengine kichwani ambayo yanapelekea kwa kiasi kikubwa kukosa usingizi ambao umenyooka kwa ajili ya afya yake. Kijana hakusema kitu cha aina yoyote, yeye akasema kwamba dokta, wewe niongezee tu dozi. Kijana anachokitaka yeye ni kulala tu, hataki stori za aina yoyote. Sasa hili jambo baada ya babu yake kufika pamoja na huyu kijana nyumbani, akamkumbusha kwamba unapaswa kufuata ushauri wa daktari, ulifaa kusema ukweli. Hata hivyo, Respati akajibu kwa hasira, akamuuliza, unatarajia ningezungumza kuhusiana na kifo cha wazazi wangu? Mazungumzo haya yakawa yamekatishwa ghafla tu baada ya kijana mmoja anaitwa Abduli katoka kijijini huko, kwa sasa ataanza kuishi na hawa watu hapa ndani. Babu yake akampatia chupa ndogo ya mafuta kijana ambayo atakuwa anajipaka kabla ya kulala. Kesho yake shuleni, mara kijana akaona mizimu ya wazazi wake. Hili jambo likaanza kumfanya kijana shindwe kujua kama hii ni ndoto kweli ama kalala. Kama kalala inakuwaje? Sasa wakati huo huo Ulani akamshika mkono Akamtuliza mara moja, maono hayo yakawa yametoweka kabisa. Sasa hili jambo likamfanya Respati kwanza kushangaa, huyu binti kajuaje kuhusiana na kile kinachonisumbua? Kumtazama binti alikuwa pembeni hapa, hayupo, yuko kule nyuma, alifikaje hapa? Baada ya kutoka hapo kaenda kujituliza sehemu. Ulani akawa amefika hapo, mshikaji kabidi kumuuliza, wewe umejuaje kuhusiana na kile kinachonisumbua? Na je, umekiona ambacho mimi nimekiona? Binti hakujibu moja kwa moja, akamwambia kwamba chochote unachokiona jaribu kukipuuza. Baada ya masomo, akiwa ndani ya basi kuelekea nyumbani, abiria wote wamelala. Kuna mshikaji mmoja akaegemeza kichwa kwa huyo kijana. Kijana baada ya kumgusa tu kichwa huyu mwanaume, akawa amehama akaenda katika ulimwengu wa ajabu. Akiwa hapo anaona abiria wote wamelala fofofo. Mbele yake akaona chumba cha hospitali ambapo anaona wanandoa wawili wanamlilia mtoto ambaye amefariki. Kijana akawa ametambua kwamba mwanaume aliyekuwa analia ndiye yule yule ambaye amemuona ndani ya basi. Kijana anakuja kushtuka kutoka kwenye hayo maono, bado yuko kwenye basi. Usiku ulipofika, saa zikagonga usiku wa manane. Kijana anakuja kushtuka, anaona kuna majani yanamdondokea. Kuja kuangalia, yuko sehemu ambapo kuna mti mkubwa sana wa ajabu. Ndani ya mizizi akaona kuna mwanaume mmoja kanaswa ndani yake. Respati akawa ameanguka kwa hofu. Mwanamke mmoja mzee akawa amemkamata mkono akamwambia tulie. Wakati huo huo kuna mwanamke mwingine anaimbaimba wimbo wa ajabu, wimbo wa kubembeleza mtoto alale. Yule mwanaume aliyokuwa amenaswa akajinasua, akaanza kumfuata yule mwanamke. Respati akawa amemtambua vizuri kabisa, huyu ndo yule yule mwanaume ambaye yeye alimuona kwenye basi. Akiwa hapo, yule mama akamwambia kwamba kijana, kimbia mara moja. Bibi akawa amejichoma kisu shingoni mbele ya macho ya kijana. Mara mkono wa kutisha ukawa umetokea ndani ya mti ukamvuta yule mwanaume ndani ya shina lake. Respati akakimbia mbio, akawa ameanguka, akashtuka usingizini. Asubuhi yake taarifa za habari zikazagaa kuwa mwanaume mmoja amepatikana amekufa nyumbani kwake akiwa na alama za kunyongwa shingoni kwake. Respati akashtuka sana baada ya kuona huyu marehemu ni mtu yule yule ambaye alimuona katika ndoto jana usiku. Baada ya kufika shuleni, ikabidi kumweleza rafiki yake Tilta jambo hilo. Alipomgusa yule mwanaume ndani ya basi, aliona kumbukumbu zake za nyuma na kisha alishuhudia kifo chake kabla hakijatokea. Tita akabaki na mashaka, ila akakubali atamsaidia kuchunguza zaidi ili kujua nini kinachoendelea. Wakaamua kutoroka shuleni siku hiyo, moja kwa moja kaenda mpaka katika nyumba ya marehemu. Walipofika huko, wakamwona mke wa marehemu akiwa analia kwa uchungu, akidai kwamba mme wake ameuawa na nguvu zisizoonekana. Jirani mmoja akaeleza kwamba mwili wake huyo marehemu umekutwa na alama za kujinyonga, hali inayofanana kabisa na vifo vingi ambavyo vimetokea hivi karibuni. Respati kwa mbali akamuona yule bibi, kumtazama vizuri amekaza macho, akamtambua yule bibi ndio mtu ambaye alikuwa anamuona kwenye ndoto yake. Kijana akawa ametoka hapo kumfuata yule bibi, kwani alimuona yule bibi kapita wapi? Baada ya kurudi shuleni bado ana kiwewe kinoma, wakiwa bado hawaelewi chochote. Ulani akawa amefika hapo, akamwambia kwamba ulimwengu wa ndoto si hadithi bali ni sehemu ya roho za watu ambao huingia wanapolala. Anaamini Respati ana uwezo wa kipekee wa kubaki kuwa na ufahamu akiwa ndani ya ulimwengu huo, jambo ambalo ni watu wachache sana wenye kufanyikiwa kuwa hivyo. Respati aliporudi nyumbani, babu yake akamkemea kwa kutoroka shuleni. Taarifa zimeshafikishwa. Akamwambia kwamba tangu wazazi wako wamefariki umekuwa ni mtu tofauti kabisa, haueleweki. Lakini Respati akaonekana kwamba hajakata tamaa sana, akasema kwamba huenda hivyo ndivyo hatima yake ilivyomlenga, yaani anatakiwa kuwa mtu wa tofauti tu. Baadaye Abduli akazungumza naye kwa upole, akamwambia kwamba licha ya migogoro ya kifamilia ni muhimu kuthamini muda unaobaki na watu ambao bado wanakupenda, wako karibu na wewe, kwa sababu hakuna kabisa anayejua kesho itakuwaje. Baada ya usiku kuchochea vyema, Respati akawa amejipaka yale mafuta aliyopewa na babu yake kabla ya kulala. Muda mfupi baadaye akapitiwa na usingizi, akajikuta tena karudi katika ulimwengu wa ajabu, ulimwengu wa ndoto. Akatazama tena kila upande kwa tahadhari. Safari hii akakutana na mwanaume aliyekuwa anasikika akiimba wimbo wa kumlaza mtoto, huku bibi mzee akiwa amenaswa katikati ya mizizi. Mara bibi huyo baada ya kujinasua akaanza kuelekea kwa yule mwanaume ambaye alikuwa anaimba. Respati akajaribu kumzuia yule bibi, lakini yule bibi akawa amemwangusha chini, kisha akaelekea mahali ambapo alikuwa anaitwa kwenye mwanga wa milele. Baada ya bibi kuingia huko, kulisikika kelele tu. Kijana alichoshuhudia hapa ni kichwa cha yule bibi. Kijana ikabidi kukimbia mara moja, mkono mmoja ukiwa umemvuta ukamficha pembeni. Alipogeuka akashangaa kumuona tena ni yule yule bibi. Kwa sauti ya chini, bibi huyo akamwambia kwamba wewe pekee ndiye mwenye uwezo wa kumkomesha huyo kiumbe. Siri ya ushindi iko kwenye nyai maalum Akamchoma Respati kwa kisu. Respati akawa ameshtuka kutoka usingizini. Alipoenda sebleni, habari kwenye televisheni zinatangaza kwamba kuna mwanamke amefariki katika mazingira ya kutatanisha. Kijana baada ya kumtazama vizuri akamuona ni yule yule ambaye yeye alimuona kwenye ndoto yake, na kifo jinsi kilivyotokea ni kifo kile kile, tofauti ni wahusika tu. Shuleni Tita akamweleza kwamba amegundua uhusiano wa ajabu sana katika waathirika wote waliofariki. Kila mmoja alitoka katika kijiji kimoja kinaitwa Bajinyowo. Respati yeye hakukubali kabisa hili wazo kwamba watu wote waliokufa wametoka katika kijiji kimoja ama wana uhusiano na kijiji kimoja. Jioni hiyo wakakutana katika chumba cha Respati. Ulani akaeleza kwamba ana muda mrefu sana tangu afanye ibada za kuwasiliana na roho, lakini anaamini kwamba mkufu aliovaa huwa unamlinda na nguvu za giza. Anatamani afanye ibada za roho ili kujua ukweli zaidi. Tita hakukubali kabisa hili wazo, alihisi kabisa ni hatari, hivyo wakaamua kumtoa ndani ya chumba, yeye akae nje atulie huko. Ulani akawa ametoa maelekezo kwamba chochote kitakachomkuta wafanye watakachoweza kukifanya, kama ni kumdunga kitu wamdunge ili arudi katika hali yake ya kawaida. Ibada ikaanza. Ulani akaanza kutikisika kwa nguvu, sauti ikawa imebadilika, inasema kwamba mimi sio Ulani. Respati kuangalia kwenye kioo akashtuka sana baada ya kuona kuna sura ya bibi kizee inaonekana hapa badala ya Ulani. Kijana akawa amejikaza, ikabidi kusogea hapo ili kujua nini kinachoendelea. Respati akawa amemuuliza huyo mwanamke, wewe ndio niliokuona katika ndoto? Binti akawa amekubali kwa kutikisa kichwa. Binti akamuonya kwamba ikiwa wewe ni Gimani na unataka kuendelea kuwa hai, huna budi kumtafuta mtu mmoja anaitwa Mustika. Mtu huyo ndiye ana siri ya kumwangamiza Sukma. Respati ikabidi kuuliza anampata wapi? Bibi huyo akamweleza kwamba upande wa magharibi karibu na mto, utamtambua kwa harufu yake ya maua ya nyai maalam. Mazungumzo hayo yakawa yamekatishwa ghafla tu. Ulani akaanza kutetemeka kwa nguvu zaidi. Safari hii ikaonekana kabisa kapagawa na nguvu ambazo haziwezi kabisa kudhibitiwa hapa. Akapanda juu ya ukuta, mayowe hayo akapiga hapa mpaka nje huko. Babu na wengine wakawa wamefika kwenye mlango na mlango umefungwa. Ndani ya chumba, kiumbe anayomtumia Ulani akamcheka Respati na kusema kwamba yeye anaweza kunusa kila mtu ambaye ametoka katika kijiji cha Bajinyowo. Respati akakaza moyo, akauliza wewe ni nani? Yule kiumbe akasema kwamba muda si mrefu utanijua, hakuna haraka ya kukimbilia jambo. Ulani akawa ameanguka chini na muda huo huo mlango ulikuwa umefunguka, watu ikabidi kuingia ndani hapo kumsaidia Ulani. Baada ya hapo babu aliwakasirikia sana, kwa nini wafanye jambo kama hili? Babu akamtazama Tita kwa ukali, lakini Tita akasema kwamba mimi sihusiki kwa lolote, mimi nilikuwa namsaidia tu rafiki yangu. Respati akawa amemshawishi babu yake ili afichue siri ambayo pengine wao hawaijui, siri ya kijiji ambacho wao wametokea. Hatimaye babu akawa amefunguka, akieleza kwamba aliwahi kuishi katika kijiji hicho miaka 20 iliyopita na anafahamu historia yake vizuri. Kulingana na imani za wakazi wale, wao ni wazawa wa Nyai Gadum Merati, mlinzi wa mlima Merapi, na baadhi yao hurithi nguvu zake kizazi na kizazi, na wao wana asili ya kutoka eneo lile lile. Kesho yake shuleni, Tita akamjulisha Respati kuwa amefanyikiwa kupata nyumba ambayo wameelekezwa waende huko. Hawakupoteza muda, baada ya shule tu wakielekea huko. Mara Respati alipogonga kwenye ile nyumba aliyoelekezwa akashtuka. Mwanamke anayemuona mbele yake ndio yule yule bibi ambaye amekuwa akimuona mara kwa mara kwenye ndoto. Mshtuko huo ukamfanya kijana kuanguka chini akapoteza fahamu. Alipopata fahamu, Mustika akamwambia kijana, hatimaye tumekutana live live. Kweli bibi huyu akaamua kusimulia historia ya Sukma, gwiji ambaye anawasumbua na kuwaua watu kupitia ndoto. Hapo zamani za kale, yeye Sukma alikuwa ni mganga mashuhuri sana kwenye kijiji cha Bajinyowo. Alikuwa anaheshimika na kila mmoja. Aliishi pamoja na mvulana mdogo ambaye alikuwa anamlea kama mwanaye. Huyo kijana alikuwa anamsaidia shughuli zake zote za kiganga, lakini tamaa ya kutaka kutawala siri za ulimwengu wa ndoto ilimgeuza kabisa hatima ya huyo binti. Akaanza kuwatoa wagonjwa wake kafara ili apate nguvu zaidi. Matendo hayo yalivyowafikia wananchi, kwa hofu wanakijiji walikuwa wamepambana, wakamkamata, walimshambulia, wakamfunga, wakamtelekeza ndani ya kibanda kimoja ambacho kilikuwa ni kichovu, na kijana wake hakuruhusiwa kumuona. Baada ya muda wakamkuta tu amekufa, lakini hakuna aliyethubutu kabisa kuuzika mwili wake. Cha kushangaza, siku chache ule mwili ulikuwa umetoweka tu, hakuna yote alijua ule mwili umeenda wapi. Mustika anaamini kwamba roho ya Sukma bado ipo Na inaendelea kuishi na inatumia nguvu zake za giza kwa ajili ya kuwadaa watu ndani ya ulimwengu wa ndoto, na inaendelea kuwinda na kukamata watu wote ambao wanasiri na wale wanakijiji ambao walimwangamiza Sukma enzi za uhai wake. Mustika anaamini kwamba pengine yule kijana aliyekuwa analelewa na Sukma ndiye anaendeleza ule mpango muovu wa mwanamama Sukma. Ili kuthibitisha hilo jambo, Mustika akaanza kufanya ibada maalum, akaweka karatasi tupu ndani ya maji ili kuona nini kinachoendelea. Taratibu sura ya Respati ikaanza kujitokeza. Bibi akasema kwamba hatimaye Sukma amepata mtu ambaye amekuwa anamuwinda kwa miaka mingi na si mwingine ni Respati. Akamweleza kwamba Respati, wewe ndiye mlisi wa damu ya Nyainga Dumerati aliyezaliwa siku ya kwanza ya mwaka na ndiye mwenye uwezo pekee wa kumaliza nguvu za Sukma. Respati akamuuliza kwa njia gani? Mustika akamjibu kwamba ndani ya ulimwengu wa ndoto atalazimika kukutana na Sukma, apambane naye na amkate kichwa. Lakini babu yake baada ya kusikia hili jambo akawa amekataa kabisa, akasema kwamba hayuko tayari kupoteza mwanafamilia mwingine kwa sababu huko kunaonekana ni hatari. Kijana tangu siku hiyo akawa ni mwenye mawazo sana. Akiwa shuleni, Ulani akamfuata kuzungumza naye, akasema kwamba tangu akiwa mtoto mdogo alikuwa akisikia sauti za ajabu ajabu kichwani kwake. Mama yake alimwambia kwamba huo ulikuwa ni uwezo wa kipekee uliokuwa ukimuonya kuhusiana na hatari ambazo zinaweza kumkaribia ama kumtokea. Kwa kuogopa na hofu kwa wakati huo, kila mtu alimuona kama mwenda wazimu. Binti aliamua kupambana ili kuzipuuza sauti hiyo. Hata hivyo, siku moja mama yake alivamiwa na majambazi na akauawa akiwa njiani kurudi nyumbani. Tangu siku hiyo, Ulani hajawahi kabisa kupata usingizi wa amani. Respati akamweleza kwamba anaelewa maumivu ya kupotelewa na mzazi kwa sababu hata yeye amekwisha kuwapoteza wazazi wote wawili hapo zamani, na kwa sasa anahisi kabisa anayo nafasi ya kuokoa maisha ya watu wengine wasiendelee kuangamia. Baadaye wao wote watatu wakarudi tena kwa Mustika. Akawaambia kwamba kumshinda Sukma ndani ya ulimwengu wa ndoto hakutakuwa rahisi kabisa kwa sababu Respati bado hajafungua uwezo wake wa kutumia nguvu ambazo yuko nazo ndani ya mwili wake. Respati akawa amuuliza kuna njia gani nyingine ya kupata nguvu zaidi? Mustika akamjibu kwamba hatua ya kwanza ni kuupata mwili wa Sukma na kuuchoma moto. Mbaya ni kwamba hakuna mtu yoyote anayejua mwili wa Sukma uko wapi. Mustika akaeleza kwamba kuna ibada maalumu inaweza kufanyika. Ibada hiyo inaweza kufungua uwezo wa Respati ili atumie vizuri. Sasa ili kufanyikisha hili jambo ni lazima kwanza kijana aingie katika ndoto ya mtu mwingine. Ulani akawa amejitolea, yuko tayari katika jambo hilo. Ibada ikaanza kweli mara moja. Mustika akamweleza Respati kwamba muda mfupi ujao ataingia katika ulimwengu wa ndoto ya Ulani, na jambo la muhimu ni kwamba anatakiwa kuamini hisia zake bila kuogopa chochote kitakachoweza kutokea. Akamwekea mkono kichwani huku akiimba wimbo wa kumlaza mtoto. Ndani ya ulimwengu wa ndoto, Respati akamkuta Ulani. Respati akamuuliza Ulani, kila unapolala huwa unajikuta katika eneo hili ambapo mama yako ameuawa? Ulani akawa amekubali kwa kutikisa kichwa. Respati akamshawishi anaweza kumwona mama yake tena kwa mara nyingine. Akamshika Ulani mikono. Mara moja mazingira yakabadilika. Respati akafumba macho, akatumia uwezo wake na kuunda tukio hilo upya. Akaona wale majambazi wakimzunguka mama yake Ulani, lakini safari hii kundi hilo halikufanyikiwa kabisa kumuua mama yake Ulani. Kweli mama yake Ulani akanusurika. Ulani akawa amekimbia hapo kwa furaha na kwenda kumkumbatia mama yake. Baada ya muda mfupi, wawili hao wakawa wameamka kutoka katika ulimwengu wa ndoto. Sasa baada ya haya mambo, Bibi Mustika akiwa anaendelea na kazi yake kawaida, akahisi kama kuna mtu anamfuatilia, na ni kweli bana. Kuna mwamba mmoja akawa amefika hapa na kumshambulia mama. Ni nani? Ni Abduli mwenyewe. Kafika hapa akamuua kabisa Mustika na akaanza kufanya ibada ya kichawi mbele ya mwili wa Sukma. Yawezekana Abduli akawa ndo kijana ambaye alikuwa analelewa na Sukma, si ndio? Asubuhi iliyofuata Tita akamfikishia Respati habari ya kifo cha Mustika. Anaamini kwamba hayo mauaji hayakufanywa kabisa na Sukma kwa sababu awamu hii huyu mtu kauawa tofauti kabisa, na wakawa wamekumbuka kwamba Mustika aliwahi kutaja uwepo wa kijana ambaye alikuwa anasaidiwa na Sukma, hivyo wakaanza kuhisi pengine kijana huyo ndiye ametekeleza hayo mauaji. Muda huo huo watu wanajadili, Ulani mara cheni yake sikavunjika, akaanza kuimba wimbo kulaza watoto darasani. Tika na rafiki yake wanajua kabisa hili jambo, wakajua Ulani kapagawa. Watu wengine bado hawajaelewa elewa hapa. Milango na madirisha vikajifunga. Binti akaanza kucheka, akamziaki Respati na kumwambia kwamba nasikia unataka kuja kuniua kijana. Respati akamwamuru mwachie Ulani. Sukma akakubali, lakini akamwambia kwamba kwa sharti moja tu, Respati lazima uondoke pamoja na mimi. Muda huo akawa amewatupa chini waliokuwa wamemkamata, kisha akamkamata kijana akamsogelea. Katika purukushani hiyo anacheka, wakafanyikiwa kumfunika kwa kitambaa.
Wakamkalisha katika kiti. Binti anacheka tu, akapaa na kile kiti hewani hewani. Respati akachukua kalamu na kumdunga katika mkono. Kitendo hicho kikamfanya binti arudi katika fahamu ya kawaida. Baada ya kumpeleka hospitalini, Respati akamuomba Uwarani msamaha kwa kile alichomfanyia. Muda huo kijana Tita alikuwa bize kufuatilia mambo, anasikiliza ule wimbo ambao binti alikuwa anauimba, wimbo wa kipepopepo. Ghafla kijana kwa ametambua kitu kimoja, akamwambia Respati, tunatakiwa kwenda moja kwa moja katika chumba chako. Baada ya kufika huko, wakakutana na Abduli yuko mlangoni, yuko bize na mambo yake tu. Walivyoingia katika chumba cha Respati, Tita akachungulia chini ya kitanda, akaona kuna kitu fulani hivi kimefungwa fungwa. Ulani baada ya kukiangalia tu akakitambua mara moja, akasema kwamba hiki kitu kinaitwa burhul, kifungo cha kichawi ambacho kinatumika mara nyingi kupeleka laana katika familia ama mtu fulani. Kitu hicho ndicho kilichofungua njia ya Sukuma kuingia katika ulimwengu wa ndoto za Respati. Tita kwa ameshangaa, nani aliyeleta hichi kitu ndani ya hichi chumba? Wakagundua kwamba yawezekana haya yote yameletwa na Abduli. Muda huo huo wakasikia kitu kizito huko, wakatoka hapo kwenda kuangalia, wakamkuta babu kapoteza fahamu. Tita akagundua tena buhul iko katika chumba cha babu hapa, ilikuwa imefichwa chini ya kitanda. Wakajua kabisa anayehusika na haya mambo yote ni Abduli. Respati ikabidi kumgusa babu yake kichwani, mara moja akaingia katika ndoto yake. Ndani ya ulimwengu huu akasikia mayowe ya babu yake, ikabidi kuyafuata anakoyasikia, akamkuta akiwa mikononi mwa Sukuma. Respati akamtaka Sukuma amwachie babu yake, lakini Sukuma akamjibu kwamba ikiwa unataka hilo litokee, basi wewe ndio ujiunge pamoja nami. Babu akamkataza kabisa mjukuu wake asikubali hilo jambo, lakini Respati akakumbuka maneno ya Mustika yaliyomtaka kwamba kijana afate hisia zake, kila kitu kinawezekana. Akatumia nguvu zake za akili kumzuia Sukuma na kumvuta babu yake pembeni. Hata hivyo Sukuma akacheka, akavunja kile kizuizi. Respati pamoja na babu yake wakajaribu kutoroka, lakini Sukuma ana kasi huyo. Ili kumlinda babu yake, Respati akamsukuma pembeni babu yake, akawa amejitoa kafara yeye. Alikuwa na babu yake kamshika kichwani, lakini katika ulimwengu wa kawaida akajikuta katokea kwenye kabati, hakujua hata katokeaje hapo. Akafika kwa babu yake kwenda kumshika tena kichwani, lakini awamu hii hakufanyikiwa kabisa kurudi katika ulimwengu wa ndoto, kana kwamba babu yake ni kama kapoteza kabisa ufahamu. Baada ya kumpeleka babu yake hospitalini kwa ajili ya uchunguzi, Respati akafunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na mzigo ambao ameubeba ndani ya moyo wake kwa miaka mingi. Anaamini kabisa pengine wazazi wake walifariki kwa sababu yake. Akaeleza kwamba siku ya tukio hilo gari la wazazi wake lilikuwa bovu, lakini kabla hawajaondoka yeye alihisi kabisa kuna jambo baya linaweza kutokea. Hata hivyo yeye aliamua kuchagua kubaki nyumbani na sio kuambatana pamoja na wazazi wake. Kijana anasema anaogopa sana kumpoteza babu yake kwa sababu huyu ndo familia ambaye amebakiwa nayo. Ulani akamfariji, akamkumbusha kwamba vita bado havijaisha, babu yako bado yuko hai. Jambo la muhimu ni kupambana na Sukuma katika ulimwengu wa ndoto. Respati akauliza anaweza vipi kumuokoa babu yake? Anaweza vipi tena kuingia katika ndoto? Tita akatoa buhuri kwa sababu anaamini kitu hichi kimeundwa na Abduli, na Abduli ndiye mtu ambaye amelelewa na Sukuma, hivyo yawezekana kitu hiki hiki kikatumika kumuingiza huyu kijana katika ndoto. Respati akawa amepata wazo, kama hawezi kuingia katika ndoto ya babu yake, basi atamlazimisha Sukuma ili aingie katika ndoto yake yeye mwenyewe. Akampatia Tita anwani ya Abdul, akamtuma waende kule kuchunguza mwili wa Sukuma, kama wataupata wauchome na moto. Baada ya wao kuondoka tu, Respati akarudi tena katika ulimwengu wa ndoto. Safari hii akakutana na wazazi wake wanajiandaa kwa ajili ya kutoka na kwenda katika safari ambayo iliondoa maisha yao. Kijana akaamua ataambatana pamoja nao ili kumvuta Sukuma aje katika ndoto hii amnyoshe. Wakati huo huo Tita na Ulani wakaingia katika nyumba ya Abduli. Baada ya kuchunguza, wakaukuta mwili wa Sukuma kweli huko hapa umehifadhiwa, upo katika umbo la kutisha. Ni miaka mingi sana na ibada za ajabu zilikuwa zinaendelea hapa. Tita akachukua kiberiti akasema kwamba huu mwili ni lazima uchomwe. Akakimbia kwenda kutafuta mafuta, lakini baada ya kurudi hapa kufungua dumu, dumu ni gumu, halifunguki. Kabla hawajafanya chochote, Abduli akawa ametokea hapo akaanza kuwashambulia. Kwa huzuni, Abduli akakiri kwamba hakuwa na chuki na mtu yoyote, hakutamani kumuua mtu yoyote. Akasema kwamba kila alichokifanya alikifanya kwa ajili ya mwanamke ambaye alimlea kama mama yake. Ndoto yake ni kumrudisha huyo mama yake kurudi katika ulimwengu huu wa kawaida, amuone tena. Anaamini kwamba safari hii hatima yake ipo karibu kutimia. Akaeleza kwamba alimuua Mustika kwa sababu alikuwa anaharibu mipango yake. Ndani ya ndoto, upande wa kijana Respati akaendesha gari kwa makusudi, akapita njia tofauti ili kuzuia ajali ambayo iliwaua wazazi wake. Mama yake Akashauri warudi nyuma, lakini ghafla wazazi wake wote wakawa wametoweka kwenye gari. Kijana akiwa hapo akamwona Sukuma bana, akaruka kutoka kwenye gari akajikuta msituni. Cheki Sukuma alivyo pisi kali wewe, pisi ya kwenda. Akamnyanyua juu juu akamcharanga kwa makucha, yani hapo unapigwa bila kuguswa. Sukuma mwenyewe anashangaa kijana kaitisha kisu. So unajua kwenye ndoto unaweza kufanya kitu chochote unachokiweza. Mapambano yakiendelea yalikuwa ni makali vibaya mno. Wakaanguka kwenye nyumba moja hivi, hawajui hata wametokeza wapi, ni nguvu tu, ngwai ngwai. Ili kumdhibiti huyu mama haikuwa kazi rahisi kabisa. Katika ulimwengu wa kawaida, Abdul akatembeza vipigo vibaya mno kwa Ti pamoja na Ulani. Alipotaka kumuua kabisa Tita, Ulani akawa ameingilia kati, akamwaga mafuta juu ya mwili wa Sukuma. Abduli akajaribu kuzuia, lakini Tita akamshika mguu. Ndani ya ulimwengu wa ndoto, Sukuma akatembeza kichapo kwa kijana, akamrudisha katika ulimwengu wake. Akiwa huko kijana akamwona babu yake akiwa akashikiliwa kwenye mizizi. Sukuma akamvuta ili kummalizia kabisa. Ulani muda huo huo akawasha moto ule mwili wa Sukuma. Abduli alilia, na ndani katika ulimwengu wa ndoto Sukuma alilia, na hivi alikuwa na mdomo mkubwa nyinyi, alilia. Respati alikuwa ametumia muda huo huo na kumshambulia Sukuma na kumtawanyisha kabisa hapo hapo. Baada ya ushindi huu, Respati akakimbia hadi alipokuwa babu yake, akamwachilia huru, lakini yeye mwenyewe akaanguka chini na kupoteza fahamu. Siku chache baadaye, Respati pamoja na babu yake wakapata nafuu. Wanafuatilia habari zilizotangazwa kwamba Abduli amekamatwa na polisi. Baadaye Daktari Rasmana akamwambia Respati kwamba hali yake ya kukosa usingizi imeimarika sana. Akamuuliza, vipi, unajisikiaje? Bado unaendelea kuota ndoto za ajabu ajabu kama za zamani? Mambo yamebadilika, si ndio? Respati akatabasamu kwa utulivu na kujibu kwamba kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu anaweza kulala bila hofu ya aina yoyote. Ulani pamoja na kijana kwa sasa ni damu damu, mjiongeze tu. Sasa hii filamu haimaliziki hapa kabisa. Baada ya majina ya mwisho ya wahusika wote, sauti ya mwanaume kuimba wimbo wa ajabu wa kutisha ndani ya hospitali, akaonekana akimvisha pete mwanamke mmoja na kumwambia kwamba atamfuata mahala popote atakapokuwa huyu mwanamke, atamtafuta na atampata. Mwanaume huyo akaondoka taratibu, huku kamera ikifuata ndege fulani hivi wa ajabu aliyokuwa anaonekana hapa. Mara nyingi ndege huyu alikuwa anaonekana katika ulimwengu wa ndoto. Tukio hili linaacha dokezo kwamba siri ya ulimwengu wa ndoto haiwezi kufungwa, itaendelea kuishi katika ulimwengu wa kawaida. Kama haikupati inawapata wengine. Subscribe, like, comment. Karibu Swahili Maktaba, chimbo la wajanja.